Yupo huyo.
Yuko wapi?
Ameenda Chanika kuangalia familia yake. Si unajua kila weekend huyo mwalimu lazima aende kaangalia familia yake. Si unajua huyo mwalimu leo Ijumaa. Ijumaa ondoke.
Hesabu hizi.
Akuhakikishia sasa. 1, 2, 3, 5,
Shilingi ngapi?
50.
Hesabu na hizi.
Ah, wakahakikishia. 2, 3, 50.
Hizi za kwako hazijatimia. Shilingi 30,000. Unanitania
Hapana, nilikuwa nateseza. Nikajua sasa usiku na utakuwa umepagawa. Lakini nafikiri pesa sina. Yeah.
wewe? Mimi uoga sichezewi. Chunga sana.
We. Na mimi waga siogopagi mtu. Mimi Mpogolo. Kwetu Morogoro. Nalalia godoro. Nabwia ugolo. Na ukifanya masiara utalala dolo. Hata hivyo ni haki yake kuja kudai hela. Mbona kule kwenye mabatu tunakaa mpaka usiku tunalipa mabili. Haki yake kudai uko sawia kudai hela wakati wote. Lakini kwa sababu sisi wajinga wajinga wabongo tunaonekana na makosa. Nafikiri mimi kama hivi atanipatia wapi? Kesho nikiamka mimi. Atanipatia wapi? Atanipatia wapi? Dai hela zako usiku. Uko sahihi.
Baba mwenye nyumba. Ndio, salamu alaykum baba. Bwana, kwanza nishukuru. Bwana nashukuru nimekuletea mzigo wako asubuhi asubuhi, maana nimekuwahi, unajua tena kuna mambo mengi ya kufanya. Inaweza ikasaidia mambo mengine.
Hiyo nini?
Hii ni kodi ambayo inakuhusu wewe, nimekuletea wewe asubuhi.
We mzee, nadhani utaratibu na sheria kwenye hii nyumba unaofahamu vizuri sana.
Ni kweli nafahamu vizuri sana.
Kodi yangu huwaga nachukua tarehe 1 saa 6 kamili usiku. Hii ya kwako si ya kwangu.
Hilo nalijua. Lakini baba mwenye nyumba, nadhani hata na wewe vile vile unafahamu kwamba na mimi nina taratibu zangu.
Nahitaji chumba changu.
Bwana Makwaya. Mwalimu.
Dalali, niambie bwana.
Ah, hao ngamosi.
Kejo, hangi.
Redi habari za kaya.
Mkwedi hanze zya.
Ah, twashukuru Mungu.
Ndivyo bwana.
Haya, niambie mwalimu.
Bwana mtihani.
Ehe.
Bwana umenipandisha mbuyu na viatu, nashindwa hata kushuka.
Una maana gani mwalimu kusema hivyo?
Bwana kijana mwenye nyumba leo asubuhi ninampelekea pesa yake ya kodi. Kakataa kuchukua. Tena baada ya kukataa ananiambia bwana nakupa masaa haya, masaa matatu niondoke pale nyumbani.
Amekupa masaa matatu. Sasa masaa matatu unatafuta chumba saa ngapi?
Ndio hapo sasa.
Unalipia saa ngapi? Utabeba vyombo saa ngapi? Utahama saa ngapi? Ah, sasa mbona anafanya mambo ya kiuni hivyo?
Ni mhuni si mhuni, lakini wewe ambaye umenipeleka pale, mimi ndio nitakuona mhuni. Kweli inawezekana wewe ulikuwa unajua hali halisi ya yule bwana pale.
Kwani kosa ni nini?
Kosa ameniambia kwamba mimi napokea hela saa 6 ya usiku, saa 6 kamili. Sasa mimi nikapitiwa na usingizi. Nilivyopitiwa na usingizi nikasema hamna mbui, nitampa asubuhi. He, napeleka hela, naambia bwana ondoka na hela yako. Mimi sitaki tena, nakupa masaa matatu.
Sasa mwalimu, kama kosa hilo, sawa, mimi siwezi kuliongea sana.
He.
Kwa sababu wenyewe mlikubaliana kwenye nyumba mtakuwa na utaratibu wenu. Lakini sasa hapa nakuwa nakosea kwa sababu wewe tayari umeshamwandalia hela yake.
Lakini mimi naona hata kosa na wewe unalijua. Umeshindwa tu kuniambia tangu mwanzo. Kwa sababu kama watu wa korofi korofi namna ile, kwa nini umeleta hapa ndugu yangu? Unajua mimi nakaa Chanika, nyumba yangu iko Chanika na familia yangu. Mimi siwezi kutoka Chanika. Nitapanda gari gani ili niwahi kwenda ofisini?
Mimi nimekuelewa mwalimu. Nimekuelewa vizuri sana. Mimi nitaenda kusema tena sichelewi. Sasa hivi tu hapa naingia ndani hapa, natoka naenda kumuona. Au kama ningekuwa na nafasi ningekwambia njoo ingie humu kwangu, lakini sasa nyumba imejaa. Yaani yule pale wewe unarudi, mimi naenda kuzungumza naye pale. Nikishazungumza tunaweka mambo sawa, wewe unaendelea kukaa.
Kwa hiyo nitakaa pale.
Unakaa pale.
Basi vizuri. Sasa Mgosi, wewe ili tusichelewe, wewe nenda. Mimi wacha nipitie sokoni hapa Buguruni nikapate mapochopocho kidogo nipeleke niende kwa shemeji yako kule na nini Chanika.
Haina shida.
Hiyo nitakaporudi Chanika najua utakuwa unajibu zuri tu.
Mkwei, mkwei.
Sawa bwana. Haya Mgoshi. Sawa sawa.
Ushafutofuto kabisa ndugu wangu iwe.
Hamna muhimu.
Na nawika haja.
Natiwe hamwe Mgoshi.
Haya.
Mvyedi Mgoshi.
Haya, asante.
Haya vyedi.
Bwana mzee. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Habari za siku bwana.
Ndio bwana Mgosi. Vipi, umeleta mpangaji au una jipya?
Hamjakuja kwa ajili ya mpangaji. Mmekuja kwa ajili ya haya mambo madogo madogo tu. Kuna huyu mzee huyu anayekaa hapa kwako, huyu mwalimu mkuu msaidizi huyu, huyu mzee huyu mstaarabu huyu.
Wewe ishia hapo hapo. Humu ndani hakuna mzee zaidi yangu mimi. Mimi ndo mzee. Huyo unayemzungumzia wewe anaitwa bwana mdogo Makwaya. Alafu unasema mwalimu mkuu msaidizi. Anasaidia nini? Mimi hanisaidii chochote. Kama anakusaidia ni wewe. Una jingine?
Lakini sasa yeye amekuja amenilalamikia. Ameniambia michakato yake, amesema mnavyoishi hapa ndani. Mwisho lakini akaja akalalamika kwamba umempa notice. Sasa kwa nini umempa notice mzee wa watu yule mstaarabu? Mbona unamdhalilisha mzee wa watu unamtoa hapa?
Mgosi, unatakiwa kunielewa. Mimi ndo mzee. Kanuni na sheria za nyumba yangu nadhani unazifahamu vizuri sana. Si wewe hadi wapangaji uliowaleta. Wote mnajua sheria za hii nyumba. Kodi yangu ninapokea tarehe 1 ya kila mwezi, tena saa 6 kamili usiku. Inakuwaje ananiletea kodi yangu tarehe 1 mchana? Amejipa notice mwenyewe.
Sasa kama ni hivyo, mimi siwezi kuingilia hayo makubaliano yenu, kwa sababu wenyewe mlikubaliana mtalipana vipi kodi. Sasa kama mlishakubaliana akienda tofauti, mimi sina shaka.
Sasa wewe unachotakiwa kukifanya, kanitafute mpangaji.
Mimi nitaleta mpangaji kwa sababu najua nikileta mpangaji sinapata hela. Mimi nitaleta tu mpangaji mwingine bwana. Haya, asante mzee.
Wasalimie. Wewe bwana mdogo. Njoo.
Sio ombi, ni lazima. Usiniite mimi bwana mdogo, wewe ndio bwana mdogo. Mimi ni sana baba yako. Unacheka nini mpumbavu?
Sikiliza wewe. Katika vitu ambavyo umenikera na kutibua kitu changu, leo ni mara ya kwanza. Unaenda kumwambia dalali. Dalali ni nani? Kachangia nini kwenye nyumba yangu? Kaleta tofali. Kwa kosa ulilolifanya, ninakupa masaa 3 uame kwenye nyumba yangu.
Kumbe kidogo umechanganyikiwa kijana wangu eh? Lakini nashukuru kwamba leo umekubali kwamba mimi ni mzee. Sasa nakuhakikishia kwamba mimi ni mwalimu. Tena basi ni mwajiriwa wa serikali. Halafu sheria nazijua zote. Hayo masaa matatu ulionipa na hakikisha sasa kwa utaratibu kwamba ninajua sheria, nitakaa miezi hii mitatu hapa kwako na hutonifanya lolote, mpuuzi mkubwa wewe.
Sikiliza wewe. Sheria. Sheria ni nini? Sheria ipo kwangu mimi. Na ole wako usitoke, utanijua mimi ni nani.
Alo, mimi ndio sihami, halafu ndio utajua kama kweli mimi ninajua sheria. Halafu tafadhali usinitishie maisha, mpuuzi mkubwa wewe. Utajua jina la Muheza lina maana gani, mpumbavu mkubwa bwege wewe. Bahau mkubwa wewe.
Tunakaa tunanyanyasana kwenye, hebu njoo nyumbani uone kule kijijini. Wewe si umejenga mjini hapa, mimi sasa kijijini. Lakini nimetoa kitu tofauti kabisa na hiki. Vipi wana? Hapa Chanika ninayo nyumba, mimi na familia yangu iko Chanika. Hapa si niko kikazi tu hapa. Kama mbwai mbwai, pote mbali, upuuzi mkubwa mimi.